Naam, ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Dar es Salaam Young Africans wakisafiri kutoka jiji la maji chumvi Dar es Salaam mpaka pale Singida kwenda kucheza dhidi ya Singida Black Stars katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Ilikuwa ni mechi ya 12 kwa Young Africans na tunavyozungumza hivi sasa wamefikisha alama 12 katika 32 katika mechi 12 ambazo wamecheza za ligi kuu ya NBC Premier League wakiwa top on the table, akiwa nyuma Simba Sports Club kwa gap la alama 8. Ni mechi ambayo kabla ya mchezo watu huwa wanazungumza ni game dhidi ya mtu na ndugu yake, lakini kiuhalisia ni kwamba kabla haujakutana na Young Africans hauwezi ukaona ubora wao ama upungufu wao, lakini ukishacheza na Young Africans ndipo utajua ubora na mapungufu yao. Na mimi kitu ambacho nimekitazama kwa sasa kwa Young Africans ni timu ambayo kwanza haitabiriki, haikubali kutabirika kwa sababu tayari ilishatengeneza brand kwamba yenyewe ni klabu kubwa na ina level kubwa kuliko timu zote za NBC, timu pekee yenye wachezaji bora ndani ya NBC Premier League. Nini ambacho wanahitaji kukifanya ni kumaintain performance yao kiwanjani. Kuna wakati Young Africans wanachagua zaidi kuondoka na alama tatu muhimu kiwanjani kuliko performance kiwanjani, kwa sababu wanajua kucheza kwa ajili ya kupata alama tatu na kucheza kwa ajili ya performance kiwanjani ni vitu viwili tofauti. So Young Africans kwa sasa wamechagua zaidi kuondoka na matokeo kuliko performance. Unajua kuna wakati mtu akikuvunjia heshima unachagua kwenda kuichukua peke yako, na unaichukua vipi? Kusanya alama, mwisho wa siku utachukua ubingwa and then utakuwa bingwa na utakuwa umevunja kila aina ya maadui ambao watakuwa wamepita hapo katikati. So kwenye game ya leo Young Africans dhidi ya Singida Black Stars ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Singida kosa la kwanza ambalo wamefanya ni kutaka kupishana na Young Africans kwa asilimia 90 kwa asilimia 90, kana kwamba wao walijiona quality ya kikosi chao walichonacho kinaweza kikapishana na wachezaji wa Young Africans. Kosa la kwanza hilo, na kosa la pili ni katika kudefend. Singida Black Stars hawakutaka kuwaheshimu akina Dube, hawakutaka kuheshimu kwamba wanacheza na timu kubwa, kwa sababu na wao ni wakubwa, wametoka kucheza mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yes, of course walijiona kana kwamba na wao tayari wameshafika level za Young Africans. Wanasahau hawa ni Singida ambao wakiwa na wachezaji bora, timu za Kariakoo zinabeba, na wale wachezaji wao bora wote tunavyozungumza wapo kwenye hizi timu mbili za Kariakoo, Simba na Young Africans. So ukitazama hata movement ya bao la Prince Dube ni miongoni mwa bao bora sana ambalo Young Africans tunaweza tukawasifu kwa aina ya ujenzi wa bao, lakini ni uzembe Singida Black Stars kwa kuconcede bao la kirahisi kwa namna ile, kana kwamba wamefungwa wakati huo wanao wachezaji zaidi ya sita katika defense line yao, huku Young Africans wakiwa na wachezaji watatu tu katika defense line. Maxi Mpia Nzengeli ambaye alikwenda kutoa cross kupiga V-pass iliyokwenda kumkuta Dube na mchezaji mmoja ambaye alikuwa upande wa pili akisubiria kama mpira ungeweza kuvuka. Unaweza ukaona namna gani walikuwa wanacheza in a loose way, kana kwamba walikuwa wanacheza hawako kwenye compactness ile ya kiulinzi, muundo wa kiulinzi waliupoteza, ndio maana wakawa ni rahisi kufikika. Bao la pili pia ambalo limekwenda kutokana na mkwaju wa penalty. And of course kuna watu wanauliza, yes, ule ilikuwa ni penalty au sio penalty? Ni clear penalty kwa sababu kwa sheria za mpira wa miguu mlinzi ukishazidiwa kidogo tu na mshambuliaji kwa namna yoyote ile ambayo utacheza mpira ukiwa nyuma yake, ni lazima itafsirike ni mazambi, na of course utakuwa umezuia shambulizi. And of course ukitazama Dube alikuwa tayari ashaumiliki mpira, ameshauweka mbele na mlinzi alikuwa nyuma. Alichokifanya ni kumsukuma. Ukishamsukuma kwa mshambuliaji yoyote ambaye ni mjanja pale, analegeza mwili anakwenda chini na mwamuzi anawapa penati na wakanufaika nayo. Allan Okello anakwenda kufunga bao lake la kwanza ambalo linakwenda kurejesha sasa confidence ya mchezaji, kumrejesha katika performance yake. Sasa hii hapa ndo nataka tuzungumzie namna gani Singida Black Stars walikuwa loose sana katika defense line yao. Wakati mpira unaanza, movement ya bao imetoka pembeni kwenda kwa Maxi Mpia Nzengeli, imerejea baadaye imekuja imewekwa katikati. Unaweza ukajiuliza namba 4 namba 5 walikuwa wamefanya marking kwa nani? Kana kwamba mpaka Dube anawatoka na kwenda kucheza ule mpira walikuwa wapi? Walikuwa wamesinzia. Lakini yote utajua kwamba uwezo mkubwa alionao Dube wa kunusa hatari, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajua kufanya mikimbio nyuma ya walinzi pasipokuwa na wao na hatari. Nafasi kama ile ambayo ameipata Dube ambayo imeenda kuzalisha penati ilipatikana kwenye dabi ya Kariakoo ambayo mwamuzi aliikataa. Pale pia mwamuzi asingekuwa makini angeweza kukataa kwamba Dube tayari alikuwa ashaotea, lakini ni timing na space ambayo aliiona akachagua shimo Na kwenda kuchukua. Vile vile the same pia kwa bao la tatu ambalo wamefunga Young Africans kwa Mudathir Yahya Bas anakwenda kuchukua mpira ambao baada ya rebound ambayo kutoka shuti lilopigwa na mwana mfalme Prince Dube, goalkeeper akacheza, lakini walinzi wa Singida Black Stars bado walikuwa wamesinzia. Unashindwa kwa nini hawakuwahi kwenda kucheza ule mpira. Waliamini kwamba maybe shuti la Dube na kwenda kuwa bao ama mlinzi goalkeeper angeweza kucheza. And of course katika position ambayo Dube alichagua kuupeleka ule mpira ilikuwa ni ngumu kwa mlinda mlango Metacha Boniface Mnata kuukamata mazima, kitu ambacho kilikuwa ni rahisi. Yani Young Africans wamecheza game ngumu, lakini katika staili ambayo ni nyepesi zaidi na hata imekuwa ni rahisi, na hizi naweza nikasema ni alama tatu nyepesi mno kwa Young Africans, kwa sababu Singida Black Stars hawakuwaheshimu wananchi, hawakuheshimu kikosi kilichopo kwenye hawakuheshimu wachezaji wa Young Africans mmoja mmoja. Lakini pia kimbinu, siku ya leo Singida walikuwa very loose, kana kwamba walikuwa wanaona wanaweza wakashindana katika kila engo kiwanjani na Young Africans, kwenye mikimbio, kwenye movements, lakini pia kwenye battles, kitu ambacho of course ni wana quality, lakini quality yao bado haiwezi kafika pale ambapo Young Africans wamefika. Mimi nitoe pongezi kubwa sana kwa Young Africans kwa sababu imekuwa miongoni mwa timu ambayo haitabiriki. Utakavyokuja ndivyo utakavyokupokea, na yes, unafungwa kulingana hali yako ya nidhamu kwa Young Africans iko vipi. Kama hautashindwa kuwaheshimu Young Africans, na wao pia hawatakuheshimu, watakufanyia kitu ambacho hautakiamini. Watu walikuwa wanajua kwamba Young Africans ni miongoni mwa tough game wanakwenda kucheza dhidi ya Singida Black Stars, pamoja na maneno maneno ambayo yanakuegepa kwamba Singida anapocheza na Young Africans huwa ni mechi nyepesi. Yes, inaweza ikawa ni mechi nyepesi, lakini wewe unapocheza na Singida huwa inakuwa vipi? Inakuwa mechi nyepesi kwa sababu wamekutana na timu ambayo quality yake iko juu zaidi. Atafanya nini? Movements za leo, runs, mashambulizi ambayo Young Africans kwa siku ya leo wametengeneza, hata angekuwa nani angeweza kufungwa kwa sababu game approach tayari mwalimu alishawini kutokea kwenye selection ya kikosi. Singida Black Stars walishaferi mpango kazi wao toka mwanzo kwa kuamini kwamba wanaweza wakapishana na Young Africans kwa dakika zote 90, kitu ambacho kwao ilikuwa ni rahisi zaidi kupoteza mchezo. And of course alama tatu, magoli matatu, gap la alama 8, top on the table. Sasa tusubiri Azam Football Club ambao of course miongoni mwa timu ambazo haziwezi kupata mfululizo alama za ugenini ni Azam Football Club, na hii ni timu ambayo tunapaswa kuiombea na kuisaidia sana. Kama una namna unaweza ukaisaidia Azam, kana kwamba tatizo lake miaka na miaka halijawahi kuondoka. Azam ni ile ile, hata kama watakuja walimu wa aina gani, bado shida ya kukusanya alama katika viwanja vya ugenini vimekuwa ni changamoto kubwa na tatizo kubwa mno kwenye kikosi cha wanalambalamba wa ice cream Azam FC.